Good day. My name is Rehema Lioka, and today I wanted to share something with you guys. I am one of the members of a group, a family that is called World Pulse. World Pulse is basically, it's like a website whereby a lot of people from different countries, different continents share their stories, both women and men, but it's usually for women. And I've realized that this website has really helped a lot of women to heal by posting their stories, different stories, their experience, and people get to share, to get to read their stories and advice where they can. So I was reading yesterday one of the stories that is written by one of my good friends that I met in the site called Jilly, and she's from Spain. And I felt like this story that she posted is really helpful, and it can really help a lot of people. So this story is basically about the topic. It says that, why am I not moving forward in my healing? So this basically, first of all, the topic captured my attention. Okay, why am I not moving forward in my healing process? And this is basically a problem that a lot of people are facing. Moving forward, healing ourselves is a challenge. It's not that something that is easy. There is certain things that can happen to you in life, and you really want to heal, you want to forget about it, but sometimes it's not easy. Forgetting or a bad experience, or even a good experience that you need to forget. For instance, a good experience that you shared with your ex. Sometimes you had these plans with this lover and you saw the future, but it didn't happen. So you want to get rid of the good memory so that you can move forward. You want to heal. And sometimes healing is a struggle. And sometimes we can all give advice that, hey, do this, do this, do this, you should do this in order to heal. But it's not something that is easy. You cannot just sleep and then wake up and you're healed. In life, au kwenye maisha, kuna changamoto nyingi sana ambazo watu wanapitia mbalimbali, umeona. Kwa hiyo kupona, kujiponya ni process ambayo sometimes haina formula moja. In your journey of healing, there is a lot of method that can be used in order for you to heal. So sometimes whenever you see something or you read something, take it. Take here, take this one here, take that one there, and maybe you're going to create your own formula. Hamna njia moja ya kuponya, kuna njia nyingi sana. Kwa hiyo unapopata nafasi, unapopata fursa ya kujifunza njia mpya ya kuponya, basi itumie. Chukua hapa, chukua kule, alafu tengeneza njia yako wewe ambayo itakusaidia ili uponye. So nitasoma leo hii story ambayo rafiki yangu from Spain alipost kwenye website yetu ya World Pulse. Alafu vile vile utachukua vile vitu ambavyo unahisi wewe vitakufaa, vile ambavyo unahisi na havinifai mimi au sio kwa mimi, basi utaviacha hapo hapo, lakini chukua vile ambavyo vitakusaidia wewe kwenye njia yako. In other words, I'm going to read this story to you guys, and if you feel like along the way there is a certain element or there is a certain thing or a method that was used here and you feel like this can be helpful in my life, take it. Take the ones that you need, and the ones that you feel like, nah, not for me, just leave it here. So I'm going to start reading this story. Okay. So it goes like this. Okay. For many years, I felt in my healing. I felt stuck in my healing. Sorry for that. I didn't feel the changes that I wanted, that I was attempting to make, and constantly felt like I was doing something wrong. I asked myself for a long time, why am I stuck? Why do I always fall back into my old destructive ways? Kwa kivingine inasema kwamba kwa miaka mingi nilihisi kwa kukwama katika uponyaji wangu. Sikuhisi mabadiliko ambayo nilikuwa najaribu kufanya na nilihisi kila wakati nilikuwa nikifanya kitu kibaya. Nilijiuliza kwa muda mrefu sana, je, kwa nini nimekwama? Je, kwa nini kila wakati ninarudi kwenye njia zangu za zamani za uharibifu? Okay.
All right. So many people will diagnose me when I shared my frustrations, easily coming up with answers to what was wrong with me, why I was struggling in my healing. But very few of them could actually help me heal. It became really frustrating and I was very discouraged. Now I know why. I can look back and see what pieces of the puzzle I was missing. My healing wasn't the task of these other people. It wasn't a problem I could present to others to fix, to sort out for me, or to even have specific answers to. How could they? They didn't know all of me and all the unique circumstances of my trauma. It wasn't their job to fix me. It was my job. I finally realized that I had to take all the information I had gathered around recovering from child abuse and the trauma and move that knowledge from my head to my heart. I couldn't just know what I need to do. I had to act accordingly. Kwa kivingine, kwanza trauma ni nini? Trauma ni it's basically an experiment that uliwahi kupitia ambayo ilikuogopesha au ili kufanya uogope, yani it's basically something that scared you, okay? Na mara nyingi kila mtu ana trauma tofauti. Kumbuka, mimi naweza nikaona panya pia, wengi wakaja wengi wakawa wananifuata, nikawa traumatized, nikaogopa, lakini mwingine that is not traumatizing for them. Mwingine aliwahi kudondoka sababu hajui kuogelea, akaingia kwenye swimming pool and they were traumatized. Kwa hiyo kila mtu ana trauma tofauti. I think hapa ndo sehemu ambayo itabidi tuangalie when it comes to healing. Unajua sio kitu rahisi uende kwa huyu mtu mwingine anaweza kukwambia kwamba kuna matatizo bwana, ongea na fulani, ongea na ndugu yako, ongea na shehe, ongea na mchungaji wako and all of that, it will go away. Lakini kumbuka kila mtu ana experience tofauti kwenye maisha na kila mtu ana trauma tofauti. Kwa hiyo unaweza kumwambia mtu trauma yangu ni hii, yeye ikaichukulia lightly, umeona? And that's why article mpaka hapa nilivyoelewa inasema kwamba tatizo ni kwamba watu wengi wanahisi wakiwa kwenye shida or they're feeling traumatized, wanaogopa kitu, basi nikiongea na mtu basi akishaniambia, akinipa methods za kuji what's this, kuponya, basi it's easier like that. Lakini kumbuka kwamba kila mtu ana trauma yake, kila mtu anachukulia kitu fulani kwa uzito wake, umeelewa? Kwa hiyo trauma yako wewe au experiment yako wewe ya maisha ni tofauti na mwingine. Kwa hiyo in the process of healing, process ya kuponya, this is really up to you, yani it's in your hands. Ni wewe mwenyewe kusema kwamba mimi nataka kupona matatizo yako. Yes, chukua advices from other people, lakini at the end of the day, mwisho wa siku, shida yako au trauma yako au experience yako yote, it's up to you, unaelewa? Lazima wewe kwanza ukubali. Yani unajua sometimes in the process of healing lazima kwanza you have to feel the pain, to really really feel it. Umeona? Give yourself that chance. Ndio maana naambia hata mtu akifariki, usiende usilie usilie, mwache mtu alie atoe ile sumu. Okay? In the process of healing, you need to feel the pain. You need to remember everything, each detail that has happened to you. Alafu, from there, take it from your head to your heart. And then from your heart, once you've cried about it, once you have felt bad and felt angry, once you feel it all, basi hapo ndo umechukua step ya kwanza in the healing process. Healing process sio kitu rahisi. Kwenye video ya pili nitaendelea na video ya story yetu, the healing process. Hopefully utakuwepo kusikiliza. Till next time, this is Rehema Lioka.
Tapos ka na ba maglinis ng bahay, magluto at maglaba?
Liza, hindi ako katulong dito. Pero opo, nagawa ko na po, ma'am.
Eh, anong tinutunganga mo dyan?